Mambo yaliyofichika huwa yanafichuliwa. Unaanza kujua mambo ambayo yamefichika. Unaanza kushika kuelewa mambo ambayo yamefichika. Dunia hii kile unastahili kusikia ni Mungu akuelezee nini kimefichika, nini kimeandaliwa kinyume na wewe na ujui.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Wamekupangia nini? Nini wamepanga kinyume na wewe? Amen.
Amen.
Hakuna kitu kizuri kama hiyo. Unakaa na mtu na unajuanga vile anafanya, kile amekupangia. Yaani unakaa na mtu ni mchawi na wewe unamjua yeye ni mchawi na yeye hajui kama wewe unamjua.
Uh-huh. Uh-huh.
Unasikianga furaha sana. Amen.
Amen.
Unaona vile anafanya, yaani wewe umefunguliwa macho unamuona kila kitu.
Uh-huh.
Lakini yeye hajui kama wewe unamuona. Amen.
Amen.
Unapoanza kufichuliwa mambo yaliyofichika, iko na furaha sana.
Uh-huh.
Inakupatianga amani sana.
Amen.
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 Unaonanga mtu anang'ang'ana kukuweka chini na unajua hawezi kukuweka chini na unamwachilia. Amen.
Amen. Amen.
Do you know mimi niko na maadui ambao hawajui kama mimi nawajua kama wao ni maadui.
Uh-huh.
Na waangalia tu hivi. Amen. Na wawatch tu hivi.
Amen.
Glory to God.
Amen.
So the moment unaanza kusikia sauti ya Bwana, unaanza kujua maadui.
Uh-huh.
Unaanza kujua kile wamepanga.
Amen.
Amen. Na hata unaanza kujua mwisho wao.
Amen. Uh-huh.
Unajua huyu tutaendanisha hivi miaka miwili, huyu atakuwa ameisha.
Amen.
Oh my God.
Oh yes.
Naomba Mungu akufichulie mambo yaliyofichika.
Amen.
Inaitangwa anointing to see.
Hallelujah.
May God help you to see what is hidden.
Amen. Amen.
According to Daniel chapter number 2 verse 22, he is the revealer of hidden mysteries.
Uh-huh.
He is the revealer.
Amen. Amen.
Anafichua yaliyofichika.
Amen.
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 So unapojizoesha kusikia sauti ya Bwana, unaanza kupata information katika ulimwengu wa kiroho. Unaanza kujua hii shida itaisha namna gani. Unaanza kujua nani ameleta hii shida katika maisha yako, na unaanza kujua vile utamuando. Wengine tu Mungu anakuambia wachana na wao, hakuna mahali watakupeleka.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Unawacha tu akiwa karibu na wewe, wanainua vita vyao tu, at the end of it wananyamaza. Amen.
Amen.
Wengine Mungu anakuambia usiwanguze, nataka nichukue pesa siko kwao nikupatie.
Uh-huh. Amen.
So wanaanza kupiga wewe kwanza, tukiwa katikati wanageuka, wanaanza kubariki wewe.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive.
Hakuna kitu tamu kama hiyo. Wakati Mungu anaanza kuzungumza na wewe, unaangalianga tu mtu anajifanya rafiki na unajua si rafiki. Amen. Wakati mnaongea unaona roho yake, unaona kile anasema.
Amen.
Ukitoka hapa kile alisema kabla mjakutana.
Uh-huh.
Yesu alikutana na Filipo akamwambia, alikutana na Nathanieli akamwambia, kabla Filipo hajakutana na wewe chini ya mkuyu nilikuona na kile ulisema nilisikia.
Uh-huh. Amen. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu kizuri kama prophetic.
Uh-huh.
Ai, hakuna. Hiyo inakusaidia sana. Unajua kukaa na watu.
Uh-huh.
Unajua huyu utainvest kwake, urafiki yake, ama utawachana nayo.
Mm.
Unaona mtu mwingine maybe anaanza kuja kwa maisha yako, akikaa ni kama ni yeye ana mashida.
Uh-huh.
Lakini unamwangalia 10 years to come, unaona huyu atakupatia gari, unaona huyu atakupatia nyumba.
Mm. Amen.
So unampokea na mashida yake kwa haraka, lakini si kumsaidia kwa sababu ya kumsaidia.
Amen. Hallelujah. Uh-huh.
Kuna kitu unaonyeshwa na Mungu ndani yake.
Amen. Amen.